ALAAKUMBE.
It's a brand new online TV program.
TV program.
And this time around, tuna go extra miles kukupatia deep details kuhusiana na celebrities pamoja na vitu usivyovijua.
Yes, I mean it.
Wajanja wote wa town right now wanajijaza madini only on Robengo TV. Usisahau kusubscribe our YouTube channel as Robengo TV.
Robengo TV.
Na huzuni rohoni mimi siimbi nalia, namlilia Malebo amekataa kuokoka. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya Malebo, bado hajabadilika, sasa siimbi nalia.
Yes, leo tunamzungumzia mtumishi wa Mungu na mtu maarufu wa kitambo na hicho kutoka nchini Kenya. Huyu si mwingine ni mchungaji Faustin S. Munishi aliyetamba na kibao cha Malebo. Kwa wale wakongwe basi sihitaji kuwajuza sana juu ya ustaa wake, kwani kibao hicho kilisikika katika nchi nyingi za Kiafrika na duniani kote. 2013 aliachia albamu yake iliyotamba na wimbo maarufu uitwao Namlilia Malebo uliopatikana track namba 6. Uimbaji wake ulikuwa wa tofauti kufuatia nyimbo ambazo zilitamba sana kitambo na hicho. You know what? Ulishawahi jua ni nani aliimbiwa nyimbo ya Malebo au ni nani anaguswa moja kwa moja na ujumbe unaopatikana katika nyimbo hiyo ya Malebo? Bas sawa, usinchoke, twende sawa. Kwa hapo zamani mchungaji Malebo alifanikiwa kupiga skuli na Mheshimiwa Rais wa tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Walikuwa marafiki wakubwa kiasi kwamba Malebo hadi anafikia ndoto yake ya kuanza muziki alitamani sana rafiki yake Benjamin William Mkapa apate kuokoka, lakini cha ajabu Malebo anasema kwamba jambo hilo lilikuwa gumu sana kwa rafiki yake Benjamin William Mkapa
ALAAKUMBE.
hadi ikafikia Malebo kuandika mashairi yaliyotamba hapo zamani ya kumsihi Mheshimiwa Benjamin William Mkapa amrudie Mungu, ambapo mashairi hayo yaliweza kuzungumzia namna ambavyo alijaribu kumsihi Mheshimiwa amrudie Mungu kitambo na hicho. Hapo hapo hii hapa Robengo Online TV inanukuu ujumbe wa Munishi ambao aliuandika katika maelezo ya wimbo wake wa Malebo. Aliyekuwa rais wa tatu wa Tanzania Benjamin William Mkapa tulisoma pamoja, michezo ya utotoni tulicheza pamoja. Sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka au kuzaliwa kwa mara ya pili. Nikimwambia aokoke yeye anaruka kimanga. Niliposema CCM imezeeka mpaka alitamani kunitoa roho. Najua tatizo lake. Sikia wimbo huu, track Namlilia Malebo by Pastor Faustin Munishi, GTV.
ALAAKUMBE.
Na hapa sasa nikajua wimbo wa Malebo uliimbwa na Pastor Munishi kwa ajili ya Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Finally nikapitia nyimbo nyingine za Munishi, ndipo nikaona kuna track nyingine inasema kuwa Malebo kamrudia Mungu. Nikaanza kufuatilia, je, kama ni mwendelezo wa tukio lile la kumtaka Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kuokoka. And hapa napo nikaona kuwa it's done that Mheshimiwa Mkapa amezaliwa kwa mara ya pili kama Munishi anavyosema kupitia maelezo yake ya pili. Hapa na nukuu alichokiandika: Malebo, a friend of Pastor Munishi, now is born again Christian after a long time. Remember the first song about Malebo? Pastor was crying then because his friend refused to believe in Christ Jesus, but now the pastor is rejoicing with angels because Malebo now has received Jesus as his personal savior. Amen. Let me close the show till next time. Tukutane hapa hapa Robengo Online TV ili nikujuze mengi usiyoyajua. I am Mr. Robengo himself, mtanashati mwenye nidhamu.
Malebo ameokoka na furaha moyoni, mimi siimbi nacheka, nafurahia Malebo kakubali kuokoka. Nizoimba ni nyingi, nilimuonya Malebo, sasa amebadilika, sasa siimbi nacheka.